Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa, na hii leo ni habari ya kusikitisha kutokana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba mmoja kati ya maproducer maarufu sana hapa nchini Tanzania, huyo ni mmoja kati ya maproducer ambao ni wa mwanzoni kabisa, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kwamba ngoma nyingi sana za zamani video zake alikuwa anashuti aidha kama sio Juma, kama sio Adam Juma basi alikuwa ni Nisha. So Nisha ndiye mtu ambaye tunamzungumzia. Nadhani of course utakuwa tayari umeshapata habari kuhusiana na kifo chake, lakini sasa hivi hapa niko hapa kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na kitu ambacho kinasemekana kwamba ndio sababu ya kifo cha Nisha. Lakini sio tu kwamba ni sababu ya kifo cha Nisha, lakini pia vile vile nataka nikwambie kuhusiana na ujumbe wa mwisho kabisa wa Nisha ambao aliuweka, ni maneno ya mwisho ya Nisha. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo kwa mtu wa mitandaoni basi utakuwa unafahamu kabisa kwa mtu kama Nisha lazima pia na yeye pia atakuwa ni mtu wa mitandao kwa sababu ni kijana. Kwa hiyo kuna maneno ambayo aliyaweka mtandaoni ambayo unaona kwamba nikikuelezea ni moja kati ya maneno ambayo yanaweza yakakusaidia hata katika maisha yako. Ni koti ambayo ameiandika ina make sense, yani ni koti ambayo ameiandika, ni ujumbe ambao ameuandika, unaweza hata mwenyewe pia ukiusikiliza ukauelewa kwa makini, lazima utakuwa utakufundisha kitu au utakuwa umekupa jambo, utakuwa umejifunza na linaweza likakusaidia sana katika maisha yako. So kitu ambacho Nisha amefariki usiku wa kuamkia leo, na sababu nitakuelezea, lakini kabla tujafika huko nataka nikuelezee maneno ambayo ndio ya mwisho kabisa kuyaweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo haya aliyaandika kupitia wiki 8 zilizopita. Na aliposti picha ya kwake yeye akiwa yuko kanisani. Nisha yeye ni mtoto wa Nabii Geordavie. Nadhani utakuwa unafahamu maana Geordavie ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao ni maarufu sana hapa Tanzania. So Nisha alikuwa ni baba yake mzazi, yani baba mzazi wa Nisha ni Nabii Geordavie, walikuwa wanaishi kule Arusha. Sasa hapa hii posti aliweka picha ya kwake ambayo ina tag chini Nisha, lakini hii picha alikuwa ameweka caption pale mbele inasomeka seasons, lakini picha yake yeye akiwa yuko kanisani kwa baba yake. So Nisha aliposti hii picha na wiki 8 zilizopita kabla ya haya matatizo kumkuta na vitu vyote hivi, lakini Nisha aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi. Aliandika ujumbe wa Kiingereza, nitausoma kwa Kiingereza alafu kisha nitakutafsiria kwa Kiswahili. Nisha aliandika kwamba some people will come in your life for a reason. Yaani akiwa anamaanisha kwamba kuna watu watakuja katika maisha yako kwa sababu fulani, yani. Alafu akasema kwamba some will come only for a season, na kuna watu ambao watakuja kwa nyakati fulani. Alafu akaandika pia vile vile but some will come for a lifetime, na kuna ambao watakuja kwa maisha yako yote. Hii ni koti nzito sana, kama ukifikiria kwa undani utaelewa, kwa sababu ameandika kwamba some people will come in your life for a reason, yani kuna watu watakuja katika maisha yako kwa sababu ya kitu, kwa sababu fulani, aidha labda una hela au una jina, una status na vitu vingine kama hivyo. So ndio maana ameandika hivyo kwamba kuna watu watakuja katika maisha yako kwa sababu fulani, yani some people will come to your life for a reason. Alafu akaandika kwamba some will come only for a season, akiwa anamaanisha kwamba kuna wengine watakuja kwa nyakati fulani, yani nyakati ambazo una ball, maisha yako mazuri, kila kitu chako kimenyooka, kuna watu watakuja na kuna watu ambao wataondoka iwapo kama hivyo vitu vikiondoka. Kwa hiyo ina maana kwamba some will only come for a season, yani kuna watu watakuja kwa nyakati fulani, na pia vile kuna watu watakuja katika nyakati zako ngumu. So hivyo ndivyo watu walivyo. Lakini pia akamalizia kwamba but some will come for a lifetime, akiwa anamaanisha kwamba lakini kuna wale ambao watakuja kwa nyakati zote, yani either una wakati mbaya au una wakati mzuri, una maisha mabaya au mazuri, unapitia changamoto au unapitia furaha na raha, kuna watu watakuwepo tu katika maisha yako. Nadhani hawa ndio watu wema kwako. So huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameuandika Nisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ndio posti yake ya mwisho kabisa kabla ya kufariki. Sasa tuje kwenye sababu ambayo inasemekana kwamba imepelekea kifo cha Nisha. So Nisha bwana ni producer wa video, yani ni video director, na amekuwa akidirect video kwa muda kidogo, lakini alikuwa sio kwamba ana direct kama kazi yani ya kumuingizia kipato, kwa sababu jamaa Kwao maisha yalikuwa mazuri vile vile, lakini tu alikuwa anataka anafanya kitu kama hobby, ni kitu ambacho talent anayo, kwa anaona afanye kusupport wasanii. So Nisha ameshoot video nyingi tu, lakini video ambazo maarufu ni kama vile Jikubali ya Ben Pol, Kijukuu ya Young Dee na Nje ya Box ya Weusi. Unaona? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na hiyo ndo kazi ya Nisha. Nisha alikuwa ni director kwa muda mrefu sana na alifanya vizuri, ndio yeye aliyowaleta hawa kina Hanscana ambao sasa hivi wanaendelea kukimbiza hii game ya video directing hapa Tanzania. So Nisha mwenyewe alistep aside, alikuwa anafanya business ventures nyingine, lakini directing alikuwa kidogo haja concentrate sana, hususan kwa upande huu wa music video za Bongo Flava. So Nisha, sababu ambayo inasemekana kwamba ndo kifo imepelekea kifo chake ni kwamba Nisha alikuwa na mtoto wa kike. Alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike, na huyu mtoto bwana, kwa bahati mbaya alifariki, na Nisha alikuwa, hiki kitendo cha mtoto wake kufariki bwana kilimstress sana, kikamfanya akawa na mawazo mno, na ikapelekea mpaka kuna kipindi akawa anajilaumu au anamlilia Mungu kwamba imekuwaje amemchukua binti yake, bora angemchukua yeye. So Nisha inasemekana kwamba alikuwa, inavyosemekana, kwa maana hii habari tumeifuatilia kwa karibu sana, tumekutana na ujumbe ambao kuna mtu ametunotify kupitia Mange Kimambi. Inasemekana kwamba Mange Kimambi ameandika kwamba before huko kabla alipopata tu hizi habari kipindi Nisha bado alikuwa yuko hai, ni kwamba Mange aliandika kwamba Nisha alitaka kujitoa uhai mwenyewe na akajidhuru kupitia kwa kutumia panga maeneo ya shingo nyuma huku nyuma ya shingo yake. Sasa alijidhuru vibaya mno kiasi kwamba alipopelekwa hospitali wakashauriwa wa ndugu zake wampeleke Nairobi, Kenya kwa ajili ya kupata msaada zaidi, kwa sababu alikuwa alipojizuru huku nyuma ya shingo, alikuwa kila akijaribu kuongea sauti inatokea huku nyuma alipojikata. Kwa hiyo wakaambiwa wampeleke Nairobi, Kenya, lakini bahati nzuri ni kwamba alipata hospitali na wakaanza kumhudumia, akapelekwa moja kwa moja ICU kutokana na hali yake ilikuwa very critical. So alipelekwa ICU, akakaa ICU na akaanza kupata nafuu, afueni. At the end of the day ni kwamba akarudishwa mpaka nyumbani, lakini ghafla imetokea tu kwamba jana ndio akawa amefariki. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea na habari hizo zimesambaa kwamba hizo habari ndio inasemekana hivyo, hicho ndio chanzo cha kifo chake. Lakini pia vile vile ni kwamba hii habari imekuja kuthibitishwa kupitia ukurasa wa GeoDavie mwenyewe. Wameposti picha yake Nisha, alafu akaandika pale kwamba wameandika mwaka wake wa kuzaliwa ambao ni mwaka 1989 na amefariki mnamo mwaka 2023. Wakaandika kwamba familia ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeoDavie inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nick Devi au Nisha kilichotokea usiku wa kuamkia leo mnamo saa 8:09. Msiba unafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania. Alafu kaandika hapa ujumbe wa mstari wa Biblia ambao unasomeka kwamba Timotheo 4:7. Sasa hii Timotheo 4:7 sifahamu, lakini nahisi kwamba inaweza hii Timotheo 4:7 kule katika Biblia itakuwa imeandikwa Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. So kama ni ina maana tofauti unaweza kutuwekea katika comment, tutasoma, tutajifunza kitu kipya pia kutoka kwako. Lakini kwa Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So kuna mtu hapa anaitwa Akili 5000 amekuja amecomment, ameandika kwamba da, umeenda rafiki yangu mwanangu sana aisee. Nakumbuka neno lako uliloniambia kwamba nijifunze kugundua watu wanaokuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya maisha yao. So hicho ndo kitu ambacho jamaa nadhani ni mtu ambaye anamfahamu Nisha personally, na labda huo ndio mmoja kati ya ujumbe ambao alikuwa anamsisitizia katika maisha yake. So ukiachana hilo, kuna page nyingine hapa amekuja amepost amesema kwamba director maarufu wa video mbalimbali ikiwemo za wasanii wa Bongo Flava ambaye pia ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu wa Arusha nchini Tanzania wa kanisa la Ngurumo ya Upako Dr. GeoDavie, Nick Devi almaarufu kama Nisha amefariki saa 8:09 usiku wa kuamkia leo Disemba 12 mwaka 2023. Familia ya Dr. GeoDavie imethibitisha kutokea kwa msiba huo wa kijana wao Nisha na kusema kwamba msiba unafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo jijini Arusha na kwamba taarifa zaidi zitatolewa baadaye. So hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyotokea.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyotokea, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo, hata Wasafi nao pia wameripoti na page nyingine kibao. So hivyo ndo situation ilivyo. Kwa mfano hapa Wasafi ameandika kwamba director wa video za Bongo Flava nchini Tanzania Nisha amefariki dunia usiku wa kuamkia leo mida ya saa 8:09 usiku. Director Nisha ni mtoto wa Nabii GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako Arusha. Msiba utafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo huko Arusha. Nisha ameongoza video mbalimbali kama vile Kijukuu ya Young Dee, Nje ya Box ya Nikki wa Pili, Jinako na Joh Makini na nyingine nyingi. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau katika hizi video ambazo mimi nimekutajia, Kijukuu ya Young Dee, Nje ya Box, Jikubali ya Ben Pol, kama kuna video nyingine yoyote ambayo wewe unaikumbuka, kazi yoyote ile ambayo Nisha ameifanya, hebu weka hapo katika comment. Kama una ujumbe wowote, chochote ambacho umejifunza, weka katika comment hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.